Mungu alimuumba mwanadamu kwa namna ya kipekee sana. Mungu alimuumba mwanadamu akampa sifa ama zawadi ya utashi, kujitambua na kufanya mambo kwa ukamilifu, japo hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, isipokuwa tumetofautishwa sana na wanyama wengine. Binadamu ni moja kati ya wanyama wenye akili na utambuzi mkubwa zaidi kuliko hata wanyama wengine. Hii ni kutokana na kwamba anafanya mambo yake kwa mpangilio, kwa staha, lakini pia kwa kujali wengine. Mara baada ya ujumbe mzito wa Harmonize ambao naamini ni wengi ulitugusa, ni wengi ukagusa hisia zetu, na wengine wamelia kabisa, lakini pia ikajawa nakshi zaidi baada ya muhusika kuja kudondosha comment yake. Sasa Kajala na yeye kwa uchungu mzito na kwa moyo wa upendo na kujali amemjibu haya yafuatayo Harmonize. Hakuna ambaye alitarajia kama penzi hili lingerudi na kuchanua kwa kasi kama hivi. Hakuna ambaye aliwaza kwamba ule uzito wa mioyo ya hawa watu ungekuja kuungana na kutengeneza kapo moja kubwa tena katika kiwanda cha burudani. Hakika ni furaha kubwa zaidi Konde Music Worldwide. Ni furaha kubwa zaidi kwa wadau mbalimbali wa Konde Music. Na hakika alivyosema atamlea Zuu kama mwanae, naamini huu ndo ukweli halisi. Hakika Kajala naye ana moyo wa upendo. Ndugu mpenzi mtazamaji, jana Harmonize usiku aliandika ujumbe ambao kiuhalisia uligusa hisia za watu wengi sana. Aliweka picha ya Kajala ambayo ilionekana akiwa kanisani na kuandika ujumbe mzito sana. Mambo mengi aliyazungumza, huku pia akijaribu kugusia namna ambavyo alimkosea, akijaribu kugusia namna ambavyo watu walitaka Kajala awe mbali na Harmonize, namna ambavyo yeye mwenyewe aliingia katika kundi la ulevi ya mapombe mpaka ikamfanya awe mnene kupitiliza, kujisahau na kuwa kwenye mahusiano ambayo yeye moyo wake haukuwa tayari. Yeye mwenyewe kathibitisha. Lakini pia ametuhusisha na kutukumbusha namna ambavyo watu wa karibu yake yeye mwenyewe Harmonize na wale wa karibu ya Kajala walivyotamani watu hawa mahusiano yao yafe, yasiwepo tena, yaani yateketee kabisa, na hasa pale alipomkosea. Yote ameyaandika. Bado akagusia wale ambao wanafanya mambo na kuandika posti za kumuumiza Harmonize, na amekiri kwamba ni kweli zinamuumiza, lakini anazidi kuwaombea tu kwamba zisifike kwa upande wao, zibaki kuwa upande wa Harmonize peke yake, maana hapendi waje waumie kama yeye alivyoumia. Huu ni ujumbe ambao ulimgusa sana Kajala, na yeye akaamua kuja kurudisha comment kwanza kwenye ujumbe ule ule, na hapo ndipo alipokuja kugusa hisia za watu wengi sana baada ya kuweka comment yake kwa emoji za kushukuru na emoji ya upendo, yani love. Ikapata comments nyingi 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 mno, huku Kitale akisema mbona naona kama nasikia kama kuna harufu ya pilau hivi Harmonize. Huku Catalina Karatu pia naye akasema sasa hapa wifi inabidi utujibu tu tufurahie. Lakini pia wengine wakaja kusema yes, ndoa tayari imepita. Hakika hapa tunaona ndoa ikiwa imepita kabisa. Lakini Kajala kupitia Insta story yake hii sasa, siku zote huwa anaweka post ambazo ana quote, lakini hapa ikabidi aandike na kutiririsha ujumbe ufuatao. Alisema all pain is temporary. Don't make permanent decisions based on temporary pain and temporary conditions. Narudia, all pain is temporary. Don't make permanent decisions based on temporary pain and temporary conditions. Akimaanisha kwamba maumivu yote ni ya mpito, si ya kudumu. Usifanye maamuzi ya kudumu katika maumivu ya mpito na katika hali ya mpito. Hii ina maana kubwa sana kwa Harmonize, ina maana kubwa sana kwa Kajala, na ina maana kubwa sana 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 kwa watu wote ambao wamekuwa karibu wakiishuhudia na kuifikiria ama kuisogelea kapo hii. Alichokizungumza Kajala humu kina make sense, na ukizingatia jana aliandikiwa ujumbe mzito sana. Anakuja kuamini kwamba ina maana hata yeye angefanya maamuzi ya kudumu ya kuzungumza wazi kwa watu kwamba simtaki Harmonize, Sipo tayari kuwa na Harmonize, sihitaji awe katika upande wangu, ama sitaki kitu fulani kitu fulani kwa Harmonize. Mambo mengi na makubwa yangeibuka wakati kipindi hiki ambacho yeye mwenyewe Harmonize anakuja kurudi na kukiri kwamba yale maamuzi aliyoyafanya kipindi ambacho ameondokana ama ameachana na Kajala yalikuwa ni maamuzi ambayo aliyafanya kwa hasira, aliyafanya kwa kukosa ile furaha ambayo alikuwa anaikosa na kukosa mambo mazito ambayo wameyafanya pamoja na Kajala. Mara nyingi Harmonize amekuwa akizungumza kwamba kitu kilichowaunganisha pamoja ndicho kinachomfanya aendelee kumkumbuka siku hadi siku. Kitu kilichowafanya wakawa katika mahusiano ndicho kinachomfanya yeye awe na nguvu kupita kawaida. Anasema ni watu wengi sana wanazungumza mambo mengi kumuhusu Kajala, wanazungumza mambo mengi kuhusiana na penzi lao na Harmonize, wanazungumza mambo mengi kuhusiana na kile ambacho wao wamekuwa kikipitia. Lakini anaamini ni wakati ambao si sahihi kwa wao kuwapa nafasi watu hao, si sahihi kwa wao kukubali kuwa dhaifu tena. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa hiki alichokifanya Kajala, asilimia kubwa ya watu wenye akili timamu wanampongeza. Amekuwa akiandika wazi kabisa kwamba saizi hajali ni maneno mangapi watu wanazungumza, ni kwa namna gani watu wanafikiri kwamba Kajala amewehuka, ni kwa namna gani watu wanahisi Kajala hana thamani tena, lakini yeye anasema anafanya kitu ambacho amekifikiria kiundani na anaamini kitamfanya kuwa na furaha tena. Mara nyingi huwa anaandika kwamba do not put your happiness upon people but put your happiness to God, kwamba usiweke furaha yako juu ya watu, hakikisha furaha yako inashikiliwa na Mungu. Na ndio kitu ambacho amekuwa akikiishi siku zote, mara zote. Harmonize amekuwa akithibitisha hilo kwamba Kajala ni mtu mwenye upendo, mwenye huruma na moyo wa kujali. Na ndiyo maana kwa sasa hahitaji tu kumuonyesha kuwa ni mwanamke wa maisha yake, bali ni mwanamke ambaye pia atafanya kazi zake. Alituahidi mwezi wa 6 kwamba inaweza ikawa ni mwisho yeye kusign check, kusign mambo yote yanayohusiana na mapato, atasaini mke wake ambaye ni Kajala Frida. Furaha iliyoje kumfikia hatua ambayo watu wengi walihisi haiwezekani, watu wengi walihisi haiwezi kutokea. Hatimaye Harmonize na Kajala wamekuja kutuziba midomo. Hongera Kajala kwa moyo wa kujali na thamani, lakini pia na kurudisha moyo ambao uliumia na kuvunjika vipande vipande. Hujaruhusu kuwa dhaifu milele na kuunganisha na kutengeneza kurudisha penzi lenu kubwa ambalo liligusa hisia za watu wengi sana. Hongera sana kwa hilo, na Mungu azidi kuwabariki na kuwasimamia katika mahusiano yenu. Sisi Hatua TV tunaombea kila lililo heri katika mahusiano yenu na mzidi kupendana zaidi na zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo. Natumai hujambo na unaendelea vema. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV kwa ajili ya updates mbalimbali, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.